News Roundup.
Hey yo, ni aje bana, tumebakiza siku kadhaa tu kumaliza mwaka 2020 na kwenda mwaka 2021. Tunajua kuhusiana na hicho what? E bana, E-News ya EastAfricaTV na Roundup na show zote ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2020. Big up to Kilimanjaro, yes, Premium Lager, na sasa hivi zawadi bado tunaendelea kuzitoa. Tunakumbuka kuna washindi kadhaa ambao wamejitokeza, tunajua yes, wamechukua bucket zao na wameondoka nazo, wamesepa nazo, imekuwa fresh. Sasa ni time yako wewe ambao uko maskani, na swali ambalo tunakuuliza leo ni simple tu, ni kauli gani ambayo inatumiwa sasa hivi na Kilimanjaro Premium Lager? Yaani kauli ambayo wanaitumia ni ipi? Kama wewe ni mfuatiliaji au ni mnywaji mzuri utakuwa unaifahamu ni kauli ipi ambayo wanaitumia. Jibu lako naenda kwenye promo ya E-News ya EastAfricaTV ambayo imepostiwa kwenye mtandao wa Instagram @EastAfricaTV. Dondoka pale, comment yako ya kwanza ambayo ni jibu sahihi, utafanikiwa kuwa mshindi na utaondoka na katoni yako moja ambayo ina Kilimanjaro sita. Umeona eh? Yes, zikiwa za baridi hizi mwanangu hatari ujue. It's so good. Oh, wanatupa shavu nene kupitia E-News ya EastAfricaTV na hii ni E-News Roundup. Mimi naitwa King Smash, niko tayari. Yes. Bana, mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka poa sana kwa baadhi ya wasanii kufanya vizuri, lakini pia kwa wasanii wengine kudrop kabisa. Tunajua bana, kubwa zaidi ambalo lilifanya vizuri na liliweka jamaa akazungumziwa sana kati ya Niva Super Mario pamoja na YJ. Yes, ilikuwa ni bonge moja ya mtiti. Unakumbuka eh? Asa mchongo ulikuwa hivi, Niva ambaye amejikita kwenye filamu kwa muda mrefu kinoma, alijikuta sasa anakuwa manager wa wasanii kwa mujibu wake mwenyewe, kwa sababu alianza kutrend kwenye mitandao kwamba anamiliki Beka Title, Amini, umeona eh? Yes, au ni wasanii wake anafanya nao kazi. Then kwa namna moja ama nyingine alimtafuta jamaa anaitwa YJ ambaye ni producer sasa hivi anaimba, tunajua kuhusiana na hicho kitu kwamba tunafuatilia muziki, akamlipa shilingi 800,000 kutengeneza ngoma yao, lakini hiyo ngoma bana ilichukua muda mrefu kinoma, ikabidi Niva mfate bana mshikaji kumwanzishia mtiti. Alianzia home akamkosa, akaenda bar, umeona eh? Yes, kikawaka sasa bana. Hii ni EastAfricaTV kamtafuta bwana Niva, bwana Niva vipi? Yeye akazungumzia huo mchongo kama jinsi ambavyo ilikuwa.
Ya wasanii wangu akiwepo Beka Title pamoja na Gaza, yani meneja.
Wewe siku hizi meneja.
Lakini mbaya zaidi kuna nyimbo ambayo ilikuwa special kwa ajili ya kampeni ambayo aliifanya Amini, na hiyo nyimbo ni inahitajika kwa haraka zaidi kwangu mimi zaidi ninavyoona, kwa sababu ya hiki ndio kipindi cha kampeni. Kwa lazima niwasilishe nyimbo ya msanii wangu Amini mapema. Sasa naona anichenga chenga na akatoa ile taka yake ya studio nimemlipa, na akataka sisi tulipe umeme nimelipa. Mwisho wa siku wasanii wangu anawazungusha, nyimbo ya Beka Title hataki kutoa, ya Gaza hataki kutoa. Umeona, na hii pia ambayo Amini ameimba kwa ajili ya chama cha CCM, kwa ajili kajitolea, na vile vile ni muhimu kwa kipindi hiki kuona msanii ameamua kujitolea kwa ajili ya Mheshimiwa Magufuli kwa ajili ya kumuimbia nyimbo tu ambayo yenye kumuelezea vizuri rais wetu.
Wewe umelipa shilingi ngapi?
Of course mimi aliniambia kwa nyimbo zote za wasanii wangu watatu nimpe 800,000.
Ambayo wewe Niva ulitoa.
Mimi nimetoa ndio.
Wewe ni meneja?
Yep.
Nani kakuwezesha kuwa meneja?
Hiyo sitaka kujua kwa sababu kila mtu ana njia zake za kutumia kupata pesa. Mimi najulikana ni mwigizaji, lakini pia na vibiashara vidogo vidogo. Na mimi pia Niva nisingekuwa Niva bila Mr. Chuzi kunimeneji. Kwa ukiniuliza hilo swali leo, najua unatakiwa ukamuuliza Mr. Chuzi ilikuwaje ukawa meneji wasanii wote wa Jumba la Dhahabu.
Kwa hiyo wewe una meneji Beka Title sasa hivi.
Na meneji Beka Title, Amini pamoja na Gaza.
Wewe ndio meneja.
Mimi ndo meneja wao, mimi ndo bosi wao.
Umeacha usanii wa kuimba sasa hivi umegeuka kuwa meneja wa wasanii wanaoimba.
Hilo sitaki kujua kwa sababu sijaweza kusema kwamba nimeacha kuimba ilhali kwenye movie zangu mimi soundtrack na zile nyimbo zote za kwenye movie zangu nimeimba mimi mwenyewe na nimetunga mimi mwenyewe. Kwa hiyo muziki nafanya, lakini naufanya kwa ajili ya movie zangu. Lakini nikiona kuna vijana na uwezo zaidi na pia waandishi wazuri zaidi na kipaji chao pia bado Watanzania wanataka kuendelea kuwasikiliza, na mimi nimeona nilicho kwa changu kidogo kina uwezo wa kuwafikisha sehemu fulani kwa uwezo wa Mungu. Kama vijana tunaenda, huwezi jua.
Lakini YJ kwa muonekano anaonekana ni mtu mwenye mwili. Watu wanajiuliza ile kung'atwa ilikuwaje?
Yule mtoto ni mpumbavu. Sasa kung'ata ilikuwaje? Sasa ndio jiulize. Wai kwamba na mwili wote ule, lakini niliweza kumbeba kama mtoto wa kike.
Anasema umeng'atwa na mkeo lakini.
Sio kweli.
Yaani umefika kwa YJ ukiwa tayari ushang'atwa.
Nimeng'ata na mke wangu mimi. Wanajua mke wangu yuko wapi?
Ndio tukasikia hizo tetesi kwamba umefika kule ushang'atwa. Kwa sababu alivyo ukubwa ule angekung'ata yeye tungeona mengine, sio vile vya alama.
Basi mimi nakwambia alioning'ata mimi ni YJ. Mke wangu jamani, mnamjua alipo wapi?
Yuko wapi?
Mimi mwenyewe sijui alipo wapi.
Nini kimetokea?
Ni alafu nashangaa kwa nini kalipeka kwa waandishi na kati vitu vya kiume vya kukaa tuka mimi mbona nishamaliza mpaka nawasumbueni waandishi na nini.
Kwa sababu
Anyway, yote najua Labda maybe anataka kiki na vitu vingine, lakini yes, kwa sababu mimi bwana, mimi sijakuja kwa
Nani YJ? Anataka kiki alafu fujo.
no, mimi nimemchukua tu. Mimi akina AJ wawe kama 10 wale, mimi bado nabeba. Mimi nimezaliwa na mshipa wa nguvu mzee. Mimi mwili wangu unavyouona, kifua unavyoona mwili wangu, mimi sijai kuingia gym wala sijai kufanya mazoezi yote ya ngumi.
Sasa kwa nini unatumia ubabe huo kama unaona kwamba
Situmii ubabe, nimemwambia twenzetu kamalize kazi. Jamani, mbona yeye alivyotaka hela aliifuata?
okay. Kwani pale si kwake au kwako?
Hujanielewa, si ndio ofisi yake iko pale? Sasa sijaenda kwa mabavu mimi.
Sasa kwa nini umeenda kwa mabavu mzee? Alafu ulikuwa unaonekana mmelewa wote.
Mimi sijanywa pombe na wala yeye ndo alikunywa, mimi sikunywa pombe kwa sababu mimi ninachoma, mimi sina zangu za mapasefu nini, si unajua hata mambo ya UTI vyoo vichafu.
Kwa hiyo ulikuwa unaongea na mlevi.
Ni mimi na dozi yangu ya pawasefu, mimi siwezi kunywa pombe kwa sababu niko kwenye dozi, ila yeye ndo alikuwa amekunywa. Hata mkimwangalia pia ongea yake, na mimi nikaenda hadi kwa mke wake, nimemwambia na mke wake, bwana, ona mume wako anachokifanya. Nimetumia ungwana na ustaarabu, lakini niliweza kumchomoa kule.
Unadhani ile ni njia sahihi ambayo ulifanya? Kwa nini usingefuata sheria?
Nifuate sheria nini? Maana nimfunge yule mtoto wa watu. Yeye mwenyewe anatafuta riziki maskini na Mungu anawaka na
Sio umfunge, si amekula 800,000?
sawa, lakini sasa unajua polisi ni hatua nyingine, na mtu anakupeka polisi sio mtu.
Hata zile fujo zile ingetokea kwamba mmeumizana ingekuwaje?
Kwani hajaniumiza paka hapo?
Hakuna hatua ulioichukua.
Nimepaka mavi ya kuku ndo tu nilochukua, nimepaka mavi ya kuku aoze meno.
Kwa hiyo unahisi kwamba kwa namna hiyo utakuwa umemwadhibu?
No, mimi ni mdogo wangu AJ.
Oh yeah.
Ni mdogo wangu afu nampenda, harakati zake naziheshimu sana.
Kwa hiyo bifu limeisha.
Mimi sina bifu na yeye. Hawezi YJ kuwa na bifu na mimi jamani.
Kazi imefanyika.
Kazi amefanya. Kutukabidhi ndo shida. Sasa yeye ndo producer mdogo anachipukia, studio yake bado ndogo inachipukia, anaanza Ndio, lakini bado ni msanii mdogo.
Lakini YJ si msanii mzee. Hata kama ni msanii mdogo sasa inakuwaje kwamba
Hana hata Christmas tatu kwenye ustaa wake. Wala hajawahi hata kulipwa.
Kwa nini umemwamini ukampa kazi kama unalijua hilo?
Ehe, kazi nilompa na producer anayefanya naye ni producer mzuri. Studio ya YJ sio YJ. Yaani kinachopigwa pale kinanda sio uchukue video.
Kwa nini umemind YJ kama unajua producer sio yeye?
Sija mind mimi, yeye ndo mwenye mamlaka kumwambia producer hiyo toa, hiyo usitoe.
Tumeona fujo zile. Hapo watu wanavyokuchukulia Niva ni kwamba yani ulivyochukua vile ni kama ulipanic mzee.
No, mimi sijapani.
Yaani kama ulikuwa una force kiki fulani.
Sasa YJ mimi yule sina kamata natia makofi tu yule anakaa.
Ndio maana yani ukawa unafanya mbele za watu ili tukuone tukupeleke.
Sijafanya mbele za watu mimi. Na sijui kwa nini mtu alirekodi. Mimi sijafanya mbele za watu. Huo ni ukweli.
Sasa kwa nini usimfuate mkiwa wawili kama ni mdogo wako una namba yake ya simu?
Nimemfuata jamani, nisongee vitu vingine hapa, yeye ameoa ana ndoa. Nimemkuta na mademu ambaye anasema ni wasanii ambao atakawarekodie usiku. Sasa unaniambia mimi nikianza kulopoka mimi mdomo langu nalijua mwenyewe. Nitalopoka nitaharibu ndoa ya watu.
Na ile ya pili ile ambayo naona Manifongo ndo alikuwa anawazuia pale.
Pale mimi ndo nilikuwa nimemfuata.
Sasa ziko mbili tofauti. Kuna moja ni studio na kuna moja ambayo niliona kuna Manifongo pale, kuna DJ Choka.
Ile sasa baada ya mimi kuona sasa kwenye vyombo vya habari anaongea upumbavu. Of course mimi mambo ya kurekodi na sipendi. Nimeanza kuona kwenye vyombo vya habari anaongea upumbavu, si nini, anatamba anasema kwamba eti mimi swali nifanya nini, ndio maana nilimfuata pale. Aya, alifanya nini sasa mwisho wa siku?
Nikasema kwamba yeye hamna hela.
Why alitulia? Why alitulia?
Kwa sababu ulikuwa unaonyesha ubabe pale kama ulikuwa unatafuta kiki.
Kwa sababu mimi nilimfuata mara ya kwanza, nilimfuata kistaarabu, akaenda kusema sijui nini, kanaambia watu kama wamerekodi watu sio nini, mara sio nimeng'atwa sio nini, nimetumia ustaarabu. Sasa nikaona kumbe mimi nitaonekana mpumbavu, yani kwamba mtoto mdogo kama huyu anaweza kunidhibiti mimi. Ndio maana nikamfuata pale.
Oh yeah.
YJ ukiona video yake imeruka, ina maana akatumia hela kurekodi video, kurekodi audio na vitu vingine, alafu alipwi.
Okay. Okay.
Yaani yeye video ikiruka kwenye TV station kwake ni faida, lakini alipwi. Mimi movie ikiruka kwenye TV station nimelipwa.
Kwa hiyo you are a star.
Yaani tuko tofauti. Si umeelewa? Star muziki na star movie duniani iko tofauti. Si umeelewa? Hata kwa Tanzania iko tofauti. Ukimwona Ray Kigosi anaonekana East Africa Television, movie inaonekana East Africa Television, ina maana Ray Kigosi kaingiziwa hela kwenye account.
Ila Niva sasa mafanikio na Niva.
Mafanikio na Niva kawaida, napokuwa real nakuwa niko kweli real. Si umeelewa eh? Na mimi siamini kwenye kiki kwa sababu mimi tupu ni content.
Tufanye hivi, anakuangalia sasa hivi YJ kupitia EastAfricaTV.
Yeah.
Ni nini ambacho unamwambia sasa wewe kama Niva, ili iwe kama tunafunga hivi huu mjadala, yani mkikutana?
Aache mambo ya kike.
Ukiachana na hiyo issue, E News haikuishia hapo, ikabidi mtafute YJ kuzungumza naye. YJ bana akasema hakuna hela ambayo alilipwa na Niva, ila tu alitaka kutengenezewa ngoma ya campaign. Sasa kwa sababu kazi zilikuwa nyingi studio, ngoma ikachelewa, kwa hiyo jamaa akaenda kufanya fujo, lakini hakuna pesa yoyote ambayo Niva aliitoa ili atengenezewe kazi kwenye studio za YJ. Bana YJ alipiga story na E News.
Bwana, mimi nilichokipata YJ ni kwamba sasa hivi kikubwa ambacho unakifanya ni kwenda mjini, kwa sababu unatamani kuwa maarufu, lakini si kwamba wewe ni msanii. Hiyo unaichukuliaje?
Natamani kuwa maarufu lakini sio kama msanii. Kwa hiyo sasa Wao wanamaanisha mimi nacheza muziki, nacheza karata au vipi?
Yes, yani
Labda mimi stage show.
Yaani wewe yani uko radhi kufanya jambo lolote ili mradi mjini kuendeke.
Kama jambo gani naweza?
Yaani kwa mfano kama hiyo swala la kuongea kuhusu Sholo Mwamba ulikuwa unatengeneza tu ili uongelewe mjini.
Mimi sio mpumbavu na wala sio mjinga kwamba nimuongelee mtu ina faida gani. Kuna leo na kesho. Sometimes mimi nina matatizo, nitashindwa kumfuata kumwambia, au yeye ana matatizo atashindwa kumfuata kuniambia. Kwa ujinga ambao kwa ufanya yeye, yeye hawezi kunifuata mimi kaniambia shida yake. Kwa sababu kwa ujinga wake. Sasa mimi nimefanya video na yeye, kilichomfanya sipost yeye nini?
Si ndio umaarufu huo unauforce umaarufu, una force king.
Kwa nimeforce yeye anipost.
Yaani yeye alichokifanya msaada umetosha kwa yeye.
Msaada gani kafanya?
Kila kitu kuja kwako kurekodi kufanya kila kitu.
Wewe ukimwangalia na nini yeye?
Si msanii?
Msanii. Kila mtu msanii mjini. Na wanavaa kama wasanii. Umaarufu wewe na pesa.
Kwani ana pesa yule?
Ana pesa.
Anataka kuanzisha lebo ya Singeli mwanangu.
Achukua vuta unga zake, baba vuta bangi au hiyo vipi yani afanye? Bwana hana kitu, hawezi kunichanganya kichwa mimi, kuniumiza kichwa kwa vitu vya kipumbavu. Yeye hawezi kushindana na mimi. Yeye ni singeli, mimi ni bongo flava. Umeelewa? Mimi nafanya kazi zangu, yeye anafanya kazi zake. Tulifanya kazi kama mabraza au marafiki. Lakini mtu anakuchukulia wewe poa. Unafikiri wewe na kuingia vipi kwenye kichwa chako? Lazima umie sana. Mimi niko serious na kitu ninachokifanya. Alafu wewe unanichukulia poa. Unajua mimi napoteza kitu gani? Au nafanya
Tunamwambia nini Sholo Mwamba sasa kupitia E-News EastAfricaTV? Yeye anasema alitoa msaada mkubwa, wewe unasema uligharamia kila kitu. Kama anakuangalia, ujumbe wako kwake ni nini?
msaada katoa kwenye familia yake, hajanipa mimi msaada. Kwanza ile kauli ilichague. Hawezi kunipa mimi msaada hata siku moja.
Kila alichofanya kwako ulilipia.
Nimelipia. Sikufanya bure. Hata unapoingia hotelini lazima ulipie. Hakuna sehemu ya kukaa bure. Yeye kafanya kazi na mimi nimemlipa. Hawezi kufanya kazi na mimi bure. Hicho kitu hakiwezekani. Na mimi siwezi kufanya kazi na mtu nikalialia. Mtu kwanza hawezi kufanya kazi nzuri. Mtoe mtu at least naye afurahi afanye kazi nzuri. Vipi wewe mimi nifanye kazi naye alafu nisikulipe? Hicho kitu hakiwezekani. Lakini mimi simlaumu, itakuwa na matatizo kidogo.
Ya nini?
Labda tu anakuwa na matatizo sababu mtu ambaye mtu anajua.
Alisema apigi kelele na watu kama nyie, kama ukitaka kupiga naye kelele ukamchezeshe rais.
Kwa nyimbo ya nani kamchezesha rais? Kwa nyimbo yangu mimi, sio nyimbo yake. Ile ni nyimbo yangu mimi ndio kamchezesha rais. Kamuimbia nyimbo yangu mimi. Kama ingekuwa mbabe singeimba nyimbo yake. Ile nyimbo yangu mimi na ujumbe kama ule kaniwakilisha.
Wakakuwakilisha.
Wakati mwanangu unauvizia mwaka 2021 unaweza kubadilisha maisha yako kupitia Cheza Pesa. Sasa hivi wanatengenezwa mamilionea wapya kila baada ya dakika 2, na hii unaweza ukaicheza kupitia draw kubwa kubwa ambazo zinafanyika. Tunajua ukiicheza mara moja basi unaingizwa kwenye draw ya wiki. Sasa unaweza ukacheza labda 2000 alafu kwenye draw ya wiki mwanangu ukawa ni moja ya shikaji ambao mtaibuka na kitita cha zaidi ya shilingi milioni 60. Icheza kupitia Airtel Money, icheza kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, umeona eh? Yeah, utakuwa umetisha sana. Cha kufanya sasa, ingia kwenye sehemu ya kufanya malipo na ingiza namba ya kampuni pale ambao ni 551 551, tuma kiasi cha shilingi 500 mpaka shilingi 2000. Baada ya hapo milioni 7.5 mpaka milioni 30 na dakika 2 tu. Badilisha maisha yako na Cheza Pesa now. Sawa, draw kubwa ni kila Jumapili. Right.
Hii ni E-News.